Karibu katika chaneli ya elimu ya mapenzi. Katika siku ya leo tuna mada nzuri sana. Tunataka tujifunze namna gani unaweza kutoa bikira ya mwanamke au ya msichana bila kumfanyia maumivu, bila kumsababishia maumivu. Ungana nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Lakini kabla ya yote, na kuomba uweze kusubscribe chaneli yangu hii, uwe mwanafamilia katika chaneli yangu hii. Lakini pia nakuomba uguse alama ya kengele kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka vipindi vingine katika chaneli yangu hii ya elimu ya mapenzi. Ipo kazi kubwa sana katika kutoa ubikira. Kuna changamoto nyingi sana tunazipitia. Lakini kama una matatizo ambayo nitayataja hapa, ni ngumu sana kuweza kufanya hivyo uwe mwanaume. Ukiwa unatumia muda mchache sana kufika kileleni, ni vigumu sana kupambana na mwanamke huyo. Hii inapaswa yule mwanaume ambaye anakawia muda mrefu sana, itakusaidia sana kuitoa bikira mwanamke. Nataka nikupe mbinu ambazo utazitumia bila kumuumiza mtu wako. Unaweza ukafanya vibaya mara ya kwanza ukamuumiza, halafu ukawa bado hujafanikisha kumtoa. Ina maana pale kitachofuatia pale atakuogopa na atakuwa anakupiga tarehe. Nini ufanye sasa? Unaambiwa kwamba mpeleke taratibu. Kwanza takiwa kaa, inatakiwa kwanza ulijue tatizo lake, kwamba muongee wote wawili kwamba mimi bado na tatizo hili hapa, sijawahi kujaribu. Mjadili sasa kwamba mtatumia njia gani mpaka kutengeneza huo mlango bila kuambukizana maumivu. Ni jambo la kwanza hilo. Sio kwamba mtu umempata leo unakuwa kama vile humjui, afu tatizo unaenda kulikuta pale, itamsababishia maumivu na atakuogopa. Jambo zuri ni yale maelewano kwamba mimi niko hivi, kwa hiyo niko hivi, kwa hiyo tunafanyeje? Wewe mwanaume ndio unakuwa kichwa mbele kabisa kujua kwamba unakuwa na utambuzi wa kuelewa kwamba nataka nikupeleke hivi, afu bila shaka mlango utafunguka. Kwanza mimi naomba nikupe story niliyebahatika mara moja kufanya kitendo kama hicho. Nilikuwa na mpenzi wangu, ndo mara ya kwanza kabisa nimemsaundisha kwa muda wa miezi kama 6 hivi. Hizi miezi zingine ilikuwa haeleweki haeleweki, ila nikimwangalia namuona kama mtu mkubwa, lakini kumbe alikuwa bado. Kadri tunavyozidi kukaa kwenye mahusiano, tunapiga story, tunafanya nini, tunatongozana hivyo. Akaja kuniambia ukweli sasa siku moja, baada ya kuwa amenielewa na yeye ananihitaji. Ndio akaniambia kwamba yeye bado hajawahi kujaribu. Ina maana kwamba anahofia maumivu, na zile story kwa akisikiliza kwa wanawake wenzie zilikuwa zinamtisha sana. Nilisema hilo, yani nilipa moyo, hilo sio tatizo. Ungeniambia kwa zamani. Nikajua jinsi gani tunafanya. Nikamwambia lakini mpaka sasa hivi hakuna tatizo, hautaumia, hutopata maumivu. Nitaangalia namna ya kufanya ili tuweze kulifikisha tatizo. Nilichokifanya unajua nini ndugu msikilizaji? Nilikuwa nampeleka taratibu. Mara ya kwanza nikajaribu kidogo kidogo tu, nikawa nakandamiza kidogo kama nataka kuingiza kichwa, lakini siingizi. Kalia, nikatuliza hivyo. Alafu nikatoa. Nikamwambia pumzika. Tena tukazama. Nikamwekea, kalia, alafu baadaye tena nikatoa kidogo. Using'anize hiyo siku tu mpaka upate mlango, utamsababishia maumivu. Na atakaporudi nyumbani kule watamjua, watamuuliza vipi tembea, inakuwaje? Okay, wazazi wake ni watu wazima, watu wakubwa. Kwa hiyo utakapofanya hivyo utamuumiza. Mpeleke taratibu kadri ya siku zinavyozidi kusonga. Mimi ndicho nilichokifanya. Nilifanya hatua kama 3 hivi. Ile hatua ya 3 niliona kwa mimi ndio nilikuwa napima mlango jinsi ulivyo. Nilikuwa najua kwamba mimi sasa hivi amefikia hivi. Hapa yuko vizuri. Ndio nikalazimisha, lakini napo alipata maumivu. Tena alivyosema yalikuwa maumivu makali. Tena yale ya mwanzoni yalikuwa afadhali. Kwa mada yetu ya leo ni kumpeleka taratibu, unaweza kupata mlango hata kwa hatua, kwa safari kama 4 hivi unashiriki naye. Lakini baada ya pale ya kumaliza hivyo, Maumivu yalikuwa mengi sana nilivyokuwa nasema. Ilinitia hofu sana kwamba atarudi vipi nyumbani, na mimi nilikuwa nakaa pale nyumbani kwao. Sasa tukaona namna ya kufanya. Nikamwambia jikaze kutembea, lakini pia ukifika nyumbani haugage maji ya moto hiyo usiku, nikamwambia chemsha. Afu utaenda kutumia nguo yako ya ndani kujipoza pale, kujiwekea maji ya moto ya vuguvugu. Alifanya kama hatua tatu hivi. Ile hatua nyingine ya kuja kwenda kukutana naye alikuwa vizuri kabisa naye akanishukuru. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, fanya vitu kama hivyo, muelewane na mtu wako, alafu baadaye ndio muone kwamba tunafanyeje kulifikisha tatizo bila maumivu. Upo na mimi Daizo Jasper, mwalimu wako katika chaneli yangu ya elimu ya mapenzi. Naomba nikutakie siku njema, lakini nakukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yangu hii. Bye.